Tunakuja mbele zako kutoa sifa na shukrani jinsi umetukusanya kutoka kona nne za mji huu. E Mungu, e Mfalme, e Mtakatifu, sifa zikurudilie. Baba, ona hali ya hewa, hali ya mvua, Baba Mungu, lakini umetulinda, mkono wako umekuwa pamoja nasi, umetupa hata asubuhi ya siku ya leo. Hiyo ni neema tumepewa, hata kama vile wengine hawakuweza kubarikiwa Baba kupata kibali cha kuwa mahali hapa siku ya leo. Baba Mungu, heshima mahali pa kuinuka, tunatoa sifa na shukrani Baba Mungu wetu mtakatifu. Kwa hiyo Baba, kama Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, Mungu, tunaomba ibada yetu Baba uiongoze kuanza na kumaliza, tukiombea wale bado wangali njiani, na wao Baba uwalinde na wafikishe salama, na wale wameshikiliwa Baba kwa sababu isiyotokana na wao, na wao tunawaombea wakute mahali walipo.
Acha utawala wako uonekane Yesu Kristo katika muda kama na huu Bwana. Jidhihirishe kama vile Mungu mzima na utende sawasawa na akili zako Yesu. Baba, tuko mbele za uso wako Yesu. Tunahitaji presence yako Bwana. Tunahitaji presence yako ionekane mahali Ujidhihirishe kama vile Mungu mzima katika muda kama na huu.
Unapotubariki na wao wabariki. Tunaomba ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen.
Amen, amen.
Ndiyo, tutabaki tukisimama. Walio na vitabu vya Kiswahili tutafungua namba 91 ambao utatuongoza kwenye msamaha. Yesu jina ili njema lichukue siku
Lichukue siku zote, nina
lina faraja lichukue uendapo, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri la furaha ya mbinguni.
lichukue uendapo, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri la furaha Lichukue jina hilo lenye nguvu ya kushinda. Ukijaribiwa huku, taja jina lake Yesu, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa,
jina zuri la furaha ya mbinguni. Yesu jina njema mno latutia shangwe kubwa, ni makimbilio yetu, ngome msaada pia, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri la furaha ya mbinguni.
Yetu jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbingu. Amen. Tutasoma neno ambalo litatuongoza kwenye msamaha, Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza hadi mstari wake wa tatu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, akushikamana njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amen. Tunakwenda kuomba. Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, tumekuja mbele zako kama Bwana mimea yako. Umesema yule ambaye hata keti barazani kwa watenda maovu, wala hatawahi kushiriki katika shauri ya wakosaji, Bwana huyo atafanana kama na mti uliopandwa kando kando ya maji. Maana mti huo una uzima, mti huo una afya, na baadaye utatoa matunda mema. Ndiyo sababu Bwana twaja kwako, sisi ambao ni mimea yako Bwana, twaomba sasa Bwana utumwangie maji, e Mungu, tuone uzima. Bwana, twaomba Yesu utupatie afya ya rohoni, ili tuweze kuyatenda Bwana mema na kuzaa matunda mazuri. Baba yetu tusamee Bwana, utuhurumie, maana tuko wakosaji Bwana, tumeenda kinyume na wewe, tumetembea mbali na uso wako. Tunaomba Bwana ututazame na jicho lako la huruma, utusamee Baba yetu, utuhurumie, tuone kibali sasa machoni pako Bwana. Acha tufanyike wana katika nyumba ya Baba, kwa kuwa wewe ndiye Baba yetu. E Mungu wetu, madhaifu yote mali tulipokosea Bwana, twaomba usamehe. E Mungu tutakase. E Bwana utuoshe kwa damu yako na maji yako Baba yaliyovuja ubavuni pako, tuone sasa salama na amani yako Bwana. Tuwe watendaji wa mema, tusingalikuwa watendaji wa maovu tena. Kupitia damu ya Yesu Kristo tukombolewe na wewe, tuone uzima Bwana maishani kwetu Bwana, hadi utakapokulaki huko mawinguni, itakapofika siku Bwana ambayo utakapotuita huko kwako. Asante Bwana kwa rehema zako. Asante Bwana kwa kuwa umetukubali. Asante Bwana kwa kuwa tena tumefanyika upya ndani ya maisha yetu kupitia damu ya Yesu yenye mamlaka na uwezo. Tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Amina.
Basi kwa hiyo tutaalika wanasifa na maabudu waweze kutuongoza kwa kile kipindi cha nyimbo za watu wote. Karibu. Amen.
Tutaimba nyimbo ya wokovu namba 179.
171, wokovu ya Kiswahili.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utalii.
Huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka,
Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka.
na dhambi zangu, Nataka leo,
Nataka kumtumikia
Mwokozi wangu siku
Ipo. Furaha ipo. Wamama tupige vigelegele vya kule kwetu, piga vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen. Amen. Lazima wazungu wajue kama na sisi tunapiga vigelegele kwetu. Si vile? Ndiyo. Basi tunafika muda mwingine mzuri, ni muda ambaye wa kupokea wageni walio kati yetu. Inawezekana kuna yule ambaye ana siku nyingi ashiriki pamoja nasi. Inawezekana kuna yule ambaye ni mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi. Mahali alipo, acha tumsihi asimame ili aweze kujitambulisha, tujue yeye ni nani, ametoka wapi. Hebu makofi tena kwa Yesu. Amen, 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 amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa majina ananiita Christian Muhindo.
Jina lake ni Christian Moindo.
Natokea ngambo ya Cleveland, Ohio.
Ni mtu wa Ohio.
Ndio nilikuwa nimetembelea uncle wangu Innocent.
Nimekuja ujombani kwa mjomba Innocent
Nafurahia sana kuwaona
na ninafurahi sana kuwaona na kuwa mahali hapa.
na kuko hapa. Acha Bwana Yesu atubariki sote.
Amen. Kanisa tunasema nini? Mungu afanye nini sasa? 1, 2, 3. Na Mungu akubariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. Ndugu Moindo, karibu tena. Na hapo ulipo, hata ukirudi Ohio, mwambie mama kule kanisani kwenye nilikuwa walinigawia kiti. Wakanambia hiki kiti ni cha kwangu na hivi tunarudia kwetu. Siku ingine tena nitaenda kuikaa kwenye kiti changu. Amen. Amen. Basi tunajua kwamba tuko kwenye muda mgumu, lakini pamoja na hiyo hatutakosa kumwambia mchungaji hata kwa neno moja ambalo anaweza kuwa nalo kwa kusalimu hata kanisa. Acha basi tumkaribishe mchungaji Innocent kwa neno moja au mbili tu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru kuwa tena pamoja nanyi siku ya leo, na acha shukurani zangu pia zipitie kuwashukuru na kushukuru Mungu kwa yote ambayo ameendelea kufanya juu ya familia yangu kwa muda mzito ambao tuko ndani, na ninasema kweli Mungu awabariki. Na kijana ambao mnayemuona ni mtoto wa dada yangu kama vile ametoka kusema. Mama yake ni ananifuata mara ya tatu. Na Yesu asifiwe. Na walikuja juu ya msiba ambao tuko nao, walikuja kama familia, lakini wengine wameshindwa kufika sababu ya shughuli mbalimbali nyumbani. Na wote wamewasalimu na wanawamisi sana. Tena wanawapenda sana. Na mnajua siku moja mtawaona wote. Kuna siku watashiriki hapa. Na yeye naomba muendelee kumwombea sana, maana na wito mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nina matumaini kama kupitia yeye tunaweza tukapata kijiji Ohio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anahitaji support na maombi yenu, maana tayari kazi ameanza kabisa, anachapa kazi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nakusanya familia nyumbani, wanafanya mambo yote ya ibada. Na kama wamepata mgeni wa kuwashiriki, wanafanya mambo yote ya ibada. Na Mungu anamtumikisha kwa namna ya tofauti mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki.
Amen. Hebu tena nimtie moyo kijana wetu. Nakumbuka Yeremia akiwa mdogo, Bwana alimuita, lakini alitaka kujidharau, ila Bwana akamwambia niko pamoja na wewe, usiogope. Amen.
Na wewe usiogope. Tayari tumesikia huko kijiji tutakwenda kukipandikiza pale. Kitakuwa tu kwa neema ya Mungu. Amen. Tutasimama kanisa. Huu ni muda sasa kumsifu Mungu. Ondoa mawazo yote ambayo uko nayo. Kama kuna jambo lingine linalosababisha usitukuze Mungu, anza kuliambia uniachilie, usinipunguzie mwendo. Amen, amen. Simama mahali ulipo. Tunataka tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu. Karibu tena wanasifa na mabudu ili muweze kutuongoza. Muda ni wa Bwana, si vile watoto wa Mungu.
Haleluya! Haleluya! Hakuna muda ninaofurahia kama huu wa kumsifu Mungu wangu, maana ninajua kuna kitu anakuwa kanafanya. Usikuwe napoteza muda kama na huku zubaa na huko naangalia mwenyewe uko unacheza. Hapana, uko unajitahidi unaalika presence ya Mungu, maana kuna kitu Mungu anakuwa anatenda katika kipindi kama na hiki. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Uri Mana nziza, uri Mana, uri Mana nyamana. Uri Mana yacu, uri Mana nziza, uri Mana mana, uri Mana nyamana. Haleluya. Mana yacu, uri Mana nziza, uri Mana mana,
Karibu Baba, karibu Jehova, karibu Alfa na Omega. Tuko mahali hapa viumbe vyako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, pokea mahitaji ya watoto wako, kila mmoja akiwa mahali hapa akiomboleza, akihitaji kuona mkono wako, akihitaji kuona uwezo wako, kwa jina la Yesu. Acha uwepo wako Baba, acha uwepo wako Baba, acha uwepo wako Baba, acha moto wako Baba, acha nguvu zako Baba, acha wamalaika wako, wamalaika wako, wamalaika wa mbingu. Roho wako Mtakatifu atembee, tembea, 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 tembea. Tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Tembea mahali hapa. Tembea Baba, tembea, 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 tembea. Acha moto wako, moto, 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 moto. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Acha wema wako, acha pendo lako Jehova, acha nguvu zako zisizo za kawaida. Achia umeme wako, achia umeme wako, achia umeme wako, achia nguvu zako, achia uwezo wako, achia uwezo wako, uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu, shuka, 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 shuka. Tena, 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 tena. Weka, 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 weka. Fungua, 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 fungua. Fungua, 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 fungua. Kwa jina la Yesu. Hey, ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wewe ni Jehova. Ndio, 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 ndio. Tenda kazi yako Baba. Tenda kazi yako Baba. Tembea, tembea mahali hapa. Badilisha, badilisha. Fungua, ponya kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea uwezo. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea. Pokea mamlaka. Yesu, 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 Yesu. Shuka hudumia watoto wako. Shuka Baba, hudumia kanisa lako. Ona ni wakati Baba wa udhaifu. Ona ni wakati wa marezo. Ona ni wakati Baba wa masababu. Masababu imekuwa mingi. Baba, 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 Baba. Baba, Jehova, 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 Jehova. Kwa jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu. Uko Mungu, uko Baba. Unatupenda Jehova. Ibada yetu mikononi mwako. Ibada yetu mikononi mwako. Ibada yetu mikononi mwako Jehova. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yesu. Ndio, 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 ndio. Haleluya, asante Yesu. Baba, tuko mahali hapa. Tumekuja kutafuta Baba. Tumekuja kutafuta Jehova. Hakuna mwingine tunahitaji, bali tunahitaji wewe Mungu. Wewe Mungu. Wewe Mungu. Mungu wa mbingu ndiye tumekuja kumtafuta siku ya leo. Haleluya, asante Yesu. Baba, tunakuonyesha walio wadhaifu ndani yetu, walio wagonjwa ndani yetu, waliopatwa na matatizo wako manyumbani, tunawaleta mikononi mwako. Acha watembelee, acha uonekane katika jina la Yesu. Baba, tunaleta ulimwengu wote mzima, unalewalewa, unalewalewa, watu wamerudi nyuma, watu wamekuacha Baba, watembelee tena, waguse tena, gusa tena, gusa huyu mama, gusa huyu mama, gusa huyu dada, gusa uwezo wako, shuka, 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 shuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, asante Yesu. Hey, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova, asante, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova kwa yote ambayo unatenda saa hii na dakika hii. Ndio, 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 ndio. Ibada yetu ya siku ya leo Baba tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika moto wa mbingu, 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 kulamba na kuteketeza kila minyororo yote iliyokuwa inafunga watoto wako kwa jina la Yesu. Fungua moja moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ibada yetu ya leo tunaomba iwe tofauti na ibada zote tumewahi kuona ndani ya maisha yetu.
Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Oh Yesu, rudisha ufahamu. Rudisha ufahamu wa mama huyu. Rudisha ufahamu. Rudisha ufahamu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Mungu. Tunakuonyesha muda wa neno lako. Tunakuonyesha muda wa neno lako. Tunakuonyesha muda wa neno lako. Ee Mungu wetu, acha neno lako la leo lisiwe neno la kupita ndani ya lisikio na lisikio lingine. Kwa jina la Yesu. Acha siku ya leo aliyekuja na matatizo, aliyekuja na mahitaji, Mungu aone mkono wako. Aliyekuja na matatizo, aliyekuja na majaribu, aliyekuja na magonjwa, aliyekuja na mahitaji ya familia yake, acha Baba tembea tembea, gusa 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 gusa. Hey, yes, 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 yes. Hey, yes, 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 yes. Wewe ni mwema na mtakatifu. Haleluya, haleluya. Bariki waimbaji wetu, bariki waimbaji wetu wa sifa na maabudu, bariki kwaya zote, bariki mhubiri wetu, bariki msimamizi wa ibada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbuka mahali pengine ambapo wamekusanyika juu ya neno lako Baba, shuka tena Baba, waonekanie Jehova. Asante Mungu, asante Baba, asante Jehova. Baba, tunakuita, tunaita uwezo wako, tunaita mamlaka yako kuvunja na kuharibu kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote za giza, kila mipango ya shetani, kila mipango yote ya shetani, kila mipango yote ya shetani. Fungua waliofungwa na marindeni, fungua waliofungwa na marindeni, ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tunatoa sifa na shukrani kwa kuwa unatupenda, kwa kuwa unatujali. Tawala mkutano wetu. Tunaomba protection kutoka mbingu, tunaomba ulinzi kutoka mbingu, tunaomba malaika kutoka mbingu washuke na wazunguke mahali hapa. Tawala Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Asante Yesu. Sema amena. Sema amen. Asante Yesu.
Nguvu wastahili heshima zote. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Amen. Anaposimama yeye, wewe usimame. Anaposema wewe Mungu uwe umesema na mkutano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yaliyo kinyume na wewe Bwana tunayapinga kwa jina la Yesu, yapotelee mbali kwa jina la Yesu Kristo. Bwana onekana sasa, ujitukuze. Mioyo yote iliyo mahali hapa ukaishike mateka Bwana. E Mungu, uweze kusema na kila roho kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Basi acha tumkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutulisha neno kwa dakika.
Tunaomba mkalimani leo, wakalimani wetu wameshikiliwa. Naomba pasta atatusaidia kwa lugha ya Uganda. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jana tulikuwa hapa, tulisikia neno la Mungu.
Jjo tubadde wano twodde ekigambo kya Katonda,
Tulienda kule kwa mtumishi kwenye mafariji,
twagenze ewe muweereza Kungubaga
tukasikia neno la Mungu.
ne tuwulirayo ekigambo kya Katonda.
Kila mara katika wiki
Buli lunaku mu wiiki
ninapata nafasi za kutoa neno la Mungu.
nfuna obudde obw'okuwaayo ekigambo kya Katonda.
Ningeomba na wewe uwe unakuja tuchangie hayo maneno ya Mungu.
Nandikusabye naawe obeere ng'ojja nga tugabana wamu ekigambo ekyo.
Ni masaa ya jioni saa 2.
Ziba.
Ssaawa za kawungeezi ssaawa 2,
Siku ya tatu mpaka siku ya tatu saa 2 mpaka saa 4.
Olwokusatu ssaawa 2 mpaka ssaawa 4.
Huko tunafanya huduma za kuombea wagonjwa
Era tukola obuweereza bw'okusabira abalwadde,
na kusaidia watu wengi wenye matatizo.
tuyamba abantu bangi abalina ebizibu.
Niko siku nyingi najifunza juu ya mtumishi Ezekieli huko Nairobi, Kenya.
N'ebbanga ddene nga nfumitiriza ku muweereza wa Katonda Ezekieri eri Kenya.
Na mimi niko Mkristo wa mtu mwingine kwenye online.
Era ye naye mukkiriza ow'omusumba omulala gwabeera naye ku online.
Lazima tukubali kwamba tunazidiana.
Tulina okukkiriza nti level zaffe zaawukana.
Leo tutajifunza juu ya level za imani.
Leero tujja kusoma ku kigambo ekiyitibwa okukkirizibwa,
Na hiyo level ya imani naomba iwe mzani kwako.
level y'okukkiriza. Era nkusaba kigambo ekyo kibeere mu nzaani gy'oli.
Tutakaposoma kwenye Mathayo sura 13,
We tunaabeera nga tuli mu kusoma Matayo sura 3,
ni hapo tutaongea
awo we tujja kufumitiriza olunaku lwa leero.
habari za mpandaji wa mbegu.
Era ebyo byafaayo oby'omusizi ow'ensigo.
Ndo tunataka tuongelee jioni ya leo.
Ekyo kye kigambo kye twagala kufumitirizamu kawungeezi k'olwaleero.
Ulishayasikia maneno haya,
Wali oluddeko ebigambo ebyo,
lakini labda uliyasikia kwa tafsiri nyingine.
naye wandiba wabiwulira ngeri endala.
Lakini leo naomba neno hili
Naye olwaleero saba ekigambo kino
ulitafsiri kwa kupima mzani wa wokovu wako.
ofumitirize ekigambo kino era ng'oweeteeka ku munzaani.
Tutaanza 13 wa kwanza mpaka 9.
Olunyiriri olusooka paka 9.
Siku ile Yesu akatoka nyumbani,
Lunaku olwo Yesu n'ava ewaka.
akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote ukasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Zingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miba, ile miba ikaimea ikazisonga. Zingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Amena.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tumesikia kwamba Yesu alifundisha kwa mifano.
Twawulidde nti Yesu yali ayigiriza mu ngero.
Neno hili ambalo msomaji anaweza kusoma,
Gambo kino kye bava kutusomera,
ukiniuliza ina tafsiri nini, imekusaidia nini, siwezi jua.
bw'ombuuza nti kikuyambye ki era kitegeeza ki, siyinza kumanya.
Wamesoma juu ya mbegu zimoja zilianguka kwenye mwamba,
Baasomye ku nsigo ezaagwa mu mayinja
zilibahatika kuota,
era ne zimera,
lakini jua ilipowaka zikakauka.
naye omusana bwe gwajja ne zikalirira.
Hapa kuna level ya aina nne.
Wano waliwo level ya mirundi ena.
Zingine zikaanguka pembeni ya njia,
Ensigo endala ne zigwa ku mabbali w'ekkubo,
ndege wakaja haraka wakachukua.
ennyonyi z'omu bbanga ne zijja eza ne zizirya.
Zingine zikaanguka kwenye miba,
Ensigo endala ne zigwa mu maggwa ne zimera,
zikaota, lakini zikasongwa, hazikupamba kitu.
naye ne zinyigirizibwa era tezaasobola okubala.
Level ya nne,
Level yokuna.
Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri,
Ensigo endala ne zigwa mu ttaka ddungi, ne zimera
zikaota na zikapamba
era ne zibala
kama vile ambao neno la Mungu limetuambia.
nga bwe ekigambo kya Katonda kiva kwogera.
Unasikia nini mwa hii maneno?
Owulira eki mu kigambo kino?
Uko sehemu gani?
Oliwa ku level nnya ezo?
Uko mtu ambaye neno la Mungu limeingia ndani yako ikafanana na mwenyewe yuko kwenye mwamba,
Ofaanana oli ku kigambo kya Katonda bwe kyayingira mu ggwe n'afaanana ng'oyo ensigo bwe zaagwa ku mayinja.
imeanguka kwenye njia,
Oba nsigo ezo zaagwa mu kkubo,
kwenye miiba.
zaagwa mu magwa.
Miiba ni nini ukitafsiri?
Amagwa kye kiki singa ovvuunula ekigambo ekyo?
Imeanguka kwenye udongo mzuri.
Zaagwa ku ttaka ddungi.
Msomaji, tusomee sasa.
Musomi waffe,
Yesu anatafsiri haya mambo ya fumbo
ddamu otusomere, kubanga kati Yesu atandise kusigula ebigambo bino.
pale pale kwenye mstari wa 18
Awo wennyini ku lunyiriri lwa 18
mpaka 23.
okutuusa 23.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Ndio
Kila
hapa ndio pay attention sasa, mzani unakuja usikie mimi niko level ipi.
Beera bulindaala ku kigambo ekyo era ku lunyiriri olwo owulire kiki kye kitegeeza.
Twende
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa mioyoni mwake.
Level ya kwanza hiyo.
Level esooka yeeyo.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye
Ndio. Alisikia?
alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha,
Ndio. Kwa furaha.
lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia ziki au uzia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miba, huyo ndiye alisikiaye lile neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai.
Ndio.
Naye aliyepanda penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyo 100 na huyo 90 na huyo 30.
Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Umeelewa nini ndani ya neno hili katika tafsiri hii?
Ki ky'owulidde mu kigambo ekyo?
Umejielewa level yako?
Era otegedde level gy'oliko?
Tumesikia kwamba mbegu zilizoota kwenye mwamba
Twawulire nti ensigo ezo ezamera ku mayinja
ni mtu anayesikia neno la Mungu,
ye muntu oyo awulira ekigambo kya Katonda,
lakini hiyo neno la Mungu haitakuwa na mizizi ndani yake.
naye ekigambo ekyo ne kitabeera n'emirandira mu ye.
Na mtu asiye na mizizi ya neno la Mungu ndani yake,
Era omuntu oyo atalina emirandira mu kigambo kya Katonda, oyo atawanya nnyo.
huyu ni msumbufu sana. Leo yupo,
Olwaleero asobola kuba ng'ali wano,
kesho anaweza kuwepo,
n'enkya asobola kubeerawo,
lakini neno la Mungu lilipokuwa linahubiriwa, oh, alikuwa anasema husamene, haleluya.
naye ekigambo kya Katonda bwe kibadde nga kibuliddwa, abadde ng'ali mu mwoyo era ng'agamba nti amiina, amiina, naye mu kaseera katini bwe kati
Lakini kwa muda mdogo hayupo tena.
ng'ekigambo tekikyaliwo.
Anaweza toka hapa.
Asobola kuva wano,
Si wote tunafurahi?
tusobola kuva wano ffenna nga tuli basanyufu, naye leka tutuke wabweru awo.
Ngoja tufike hapo, nijikwae tu kidogo kwake,
Era singa kusitalaako katini,
musikie sauti itakayotoka katika mtu huyo ambaye anatoka ndani ya hekalu.
oyinza okuwoogana Kanisa.
Watu wanashangaa.
Abantu ne beewuunya.
Hivi huyu si tumetoka naye mkanisa?
Musajja tetubadde naye mu kanisa?
Si wote tulikuwa kisilima kwa mguu moja na miguu mbili?
Ffenna tetubadde nga tuzina nga tuzina nga tuzina nga tuzina Mukama?
Sasa hivi ameshaanza kupiga radi.
Naye mu dakiika ntono zino musajja n'abogola bw'ati.
Uko namna gani?
Faanana otya?
Zilizoota kwenye njia.
Ensigo ezo ezaagwa ku mabbali w'ekkubo.
Soma mwenyewe, labda naweza nikatafsiri nikaharibu tafsiri uliyopokea kiroho.
Nawe obeere ng'osoma nija kuvunula ate nenvunula bubi.
Ndege wakaja wakachukua.
Ennyonyi z'emu bbanga ne zijja ne zizirya.
Neno la Mungu limesema nini juu ya huyo wa pili? Msomaji
Kigambo kya Katonda kigamba kitya ku mutwe owokubiri?
aliyeota kwenye njia, mbegu za njiani, hapo kwenye tafsiri.
Nsigo ezo ezaamera ku mabbali w'ekkubo.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Ndiyo. Achia kwanza hapo. Tumesikia huyu wa pili.
Tulidde omuntu owokubiri.
Neno la Mungu linamwangwa kabisa, watu wote wako amena, wengine wanaanguka, wengine wanapona.
Ekigambo kya Katonda kiwulirwa abantu nga bajjula omwoyo nga bagamba amiina, balala nga bagwa eri, balala nga bagamba amiina nga bawona n'okuwona.
Lakini yeye
Naye oli
hatikisiki hata kutikisika.
ye teyeeneenya n'okweneenya.
Tuombe.
Tusabe.
Yeye ndo anafungua sasa macho, aangalie viko vinapitika, yeye ndo zamu.
Atunula butunuzi era ng'atunulira buli omu ali mu kusaba.
Anaangalia mpaka na ulimi mwa mwenyeko naomba.
N'atunula n'opaka olulimi lw'oyo ali kusaba.
Tuombe.
Tusabe.
Hayupo. Hii neno la Mungu hata kama imeshuka kama nyundo, haimgusi wala haimuhusu.
Yadde ekigambo kya Katonda kyasena maanyi agenkana gatya ng'ennyondo, naye tekisobola kumukwatako era takwatibwako.
Twende, lakini twende kwenye sherehe.
Naye tugende ku party.
Anavaa kikwembe.
Asiba leesu ye nnungi,
Anataka kudensi sasa. Juu amefika level yake.
asiba leesu ye nnungi era n'abeera ready mu kuzina kubanga atuuse kati awamusaanidde, awamusaanye.
Lakini tuko naye ni Mkristo.
Naye nga tuli naye mukkiriza,
Ni Mkristo wa sehemu nyingine.
mukkiriza w'esayidi ndala,
Ni Mkristo kwa prophet fulani.
mukkiriza eri nabbi gundi,
Pengine na yeye ni mwombaji.
yandiba ate nga musabi, asaba n'okusaba.
Watatu wamesema nini? Mfano wake watatu.
Owokusatu bagambye batya?
Shuka pale kwenye ulikuwa unafikia.
Ekyokulabirako owokusatu,
Mizizi yake haiko mahali. Amekuwa juu ya nini hana mizizi?
omuntu oyo owokusatu w'oli atalina emirandira.
Tunataka maliza, hatutaenda mbali.
Twagala kumaliriza, tujja kugenda wala.
Naye aliyepandwa penye miiba, penye miamba, yule ndiye alisikiaye neno lile akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda.
Endelea.
Ikitukia ziki au uzia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Amina.
Umemsikia huyo? Ni yule ambaye jaribu ikija ana depose kila kitu,
Oli owokusatu yoyo bw'atuuka mu kugezesebwa era asula buli kimu eyo bbali,
na kesho hamko pamoja.
era enkya ne mutaddamu kubeera wamu.
Alishahamia kwa kanisa ingine. Tuko tunaenda kumaliza.
Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Amina.
Huyu ni watatu.
Oyo owokusatu,
Sasa shughuli za dunia nazo zimekuwa mbaya na mali imekuwa mbaya. Tutajenga makanisa namna gani? Lakini neno la Mungu linasemaje pale?
kigambo kya Katonda kigamba kityawo?
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, Huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo.
Ndiyo.
Yeye ndiye uzaaye matunda, huyo 100 na huyo 60 na huyo 30.
90.
Amena.
Amen. Haleluya.
Amena.
Tuko tunarudia rudia
Tuddamu mu kigambo ekyo
ili ujisikie, ujioji, ujipime.
osobole kuwulira, osobole kweteeka ku munzaani.
Nilifikiri leo nilete materiel didactique,
Leero mbadde njagala ndeete ekyokulabirako
nikasema wanaweza ona ni mshamba na kwa mshamba.
ne ngamba nti bayinza kumpita munyamikaalo,
Nilikuwa nasema kila mtu aje ajipime kwenye mzani.
naye mbadde nasazeewo ndeete omunzaani mu kanisa, era buli omu abeere ng'ajja ng'ayita ku munzaani ogwo.
Mwenye mzani utakataa kupima, au mwenye atasimama kwenye mzani, mzani unakubali,
Oyo anayimirira ku munzaani era omunzaani ne gukkiriza,
yeye mwenyewe ajipe jibu.
ye kennyini afune ansa.
Mpendwa,
Mwagalwa,
ni miaka mingapi umo kanisani
myaka meka ng'oli mu kanisa
lakini ungali unahesabiwa kwenye makundi haya matatu?
naye okyali mu gurupu ezo za mirundi esatu?
Badilika.
Kyuka.
Mungu ana mipango na wewe.
Kama alina enteekateeka nnungi naawe.
Tunaweza rudia rudia,
Tusobola kuddamu ne tuddamu mu kigambo kino
inabadilika kama fujo masikioni mwako,
ne tubeera nga abakutawaanya, kubanga
sababu kuko wale wanaopokea neno la Mungu kweli,
waliwo abaaniriza ekigambo kya Katonda ddala,
kuko na wale wamekuja wamesukumwa.
waliwo n'abo abajja wano naye abajja wano nga basindiikirizibwa
Kama sikwenda kwenye kanisa, kama sikwenda kwenye kanisa, mama ataniuliza why you didn't go to the church.
bwe basagenze mu kanisa balambuuza lwaki tewagenze mu kyaki.
Baba ataniuliza why you didn't go to the church.
Taata asobola kumbuuza lwaki tewagenze mu kyaki.
Let me just go.
Kagende
Let me just go.
kagende baleme kuswala, kagende.
They can see me. I didn't want to go.
Olunaku lulala sijagenda.
Mpendwa,
Mwagalwa,
Mungu anahitaji kukusaidia,
kama agala kuyambe,
lakini anahitaji aone matunda yako unayoota.
naye ayagala alabe ebibala byoli mu kubala.
Sio tu weka mkono, Mungu nisaidie,
Si golola mukono gwo nti Mukama nyamba,
lakini Mungu anapokuangalia wewe ni kichwa ngumu.
naye agala ogolole mukono gwo era ng'oli muwombeefu, naye bw'alaba nga mutugo mugumu,
Si bora uwe kama mimi mwenye mbegu 30 basi hata umwe,
wandibadde nga nze ali oya n'embuto wasatu.
ama ukinizidi uwe wa 60,
Era bw'oba onasukuluma ku nze obeere ne 90,
ama uwe ule mwenye anaota 100.
oba obeere n'oyo ali ne 100,
Wewe unayenisikiliza kwenye YouTube,
ng'oli mukumpuliriza ku YouTube,
wewe uko wa namba ngapi katika namba hizi nne?
oli munamba meka bantu banaabo?
Unasikia neno la Mungu na linaisha hapo hapo.
Olira ekigambo kya Katonda era nekikuvaamu awo wennyini.
Uko mwenye kupamba mbegu 100,
Oli oyo abala ebibala
60 au 30.
6 oba 3,
Acha kutuchosha ndugu.
katukooya.
Onyesha mfano, onyesha mahali ulipo,
Laga sayidi gy'oli gy'oliko,
ili tujue tuko na wanamemba wangapi,
tusobole kumanya nti tulina abamemba bameka mu kanisa,
ili tujue siku ya Mungu tutakuwa na wangapi.
tusobole kumanya Sande eddako tunaabeera n'abantu bameka.
Yule ambaye amepandwa kwenye udongo mzuri,
Oyo gwe baasiga ku ttaka ddungi
si yeye ataona, anauliza uliza, leo ni siku ya ngapi? Haijafika siku ya posho.
era asuubira nnyo n'abuuza olunaku lunatuuka ddi tugende ku kyaki, oba Saturday natuuka ddi.
Anauliza, mama, tutaenda kwenye kanisa siku gani?
Sobola n'okubuuza maama we, maama tunagenda ku kyaki ddi, kyaki enabeerawo ddi?
Ndani yake mna mbegu,
Muye munda muye mulimu nsigo,
mna mbegu.
mulimu ensigo muye
Ndani ya familia
family.
yupo yule baba msumbufu,
Waliwo taata oyo atera nnyo okutawanya abantu.
Anaweza akasema hata hamtoki hapa,
Sobola ogamba nti tewali agenda mu kyaki leero,
na yuko mama msumbufu.
era waliwo abamama bafaanana bwe batyo.
Jitie kwenye mzani.
Weeteke ku munzaani.
Sasa hizi mbegu zenye kusumbuana,
Ensigo zino zitawanya abantu,
hakuna tolerance mbele za Mungu.
tewali bugumiikiriza amaaso ga Katonda.
Kuna mbegu tu moja katika mbegu hizi nne
Waliwo ensigo emu mu nsigo nnya ezo,
ndo inasubiri uzima wa milele.
yoyo era alindiridde obulamu obutaggwaawo.
Nikusihi mpendwa,
Kwegayiridde mwagalwa,
pamoja na shughuli,
wamu n'emirimu,
pamoja na matatizo,
wamu n'ebizibu.
sikiliza neno hili la Mungu gisi nimesema,
Wuliriza ekigambo kya Katonda nga bwe kyogedde,
na tutakujua kwa matendo.
era tunakumanya ku bikolwa byo.
Tutakujua kwa matendo,
Tujja kumanya ku bikolwa byo,
na mimi mtanijua kwa matendo.
nange kennyini munamanya ku bikolwa byange. Bw'okola lusonga lugalo bwe luti bw'oti,
Ukinyoosha hivi kidole kimoja,
bw'osonga ey'omuntu lugalo bw'oti,
kuna hizi tatu zinakuangalia.
waliwo engalo ssatu ezisigadde nga zikutunuulira.
Mungu atubariki, amen.
Mukama atuwe nnyo omukisa, amiina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Makofi kwa Yesu tena.
Tukubire Mukama engalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndiyo, tunasema nini kwa neno la Mungu?
Tugambye tutya eri ekigambo kya Katonda?
Tunaona litugusa, ndio maana tuseme lilitugusa. Ndivyo tulivyo walio wengi.
Bwetyo bwe tuli abasinga bungi.
Tunapokuja kanisani utafikiri mwili na roho vyote viko hapa.
Ojja mu kanisa, wajja mu kanisa oyinza okulowooza nti mwoyo n'omutima byonna biri wano,
Kumbe utakuta roho zetu ziko kati ya zile mbegu zilianguka zile fasi tatu.
so ojja kusanga emitima gyaffe nga gifaanana ng'ensigo ezo ez'emirundi esatu.
Acha nikupe mfano mzuri sana. Unaona kanisa za kule kwetu Afrika,
Kakuwe ekyokulabirako ekisinga obulungi.
kuna makanisa ambapo mhubiri iko na ubiri,
Olaba kanisa zaffe ez'omu Afirika, waliwo kanisa omubulizi wabeera ng'ali kubuulira,
utakuta watu wako wanaruka hata kwenye viti, amena,
waliwo kanisa gy'ojja kusanga abantu nga babuuka babuuka ku ntebe nga bagamba amiina, era bagamba aleluya, abalala bagamba nti awo wennyini,
Bwana Yesu asifiwe, amena. Mhubiri akisema hapo hapo, kazi hapo, sema yote.
awo wennyini yogera byonna.
Lakini akitoka nje, uende umuulize walihubiri nini leo, tulibarikiwa kabisa.
Naye wafuluma wabweru, genda mubuuze nti baabulidde ki olwaleero, nti twawulira omukisa
Sasa walihubiri nini leo? Mahubiri ilikuwa mazuri kabisa.
baabulidde ku kigambo, baabulidde ki? Ebigambo bibadde birungi.
Watu ambao mbegu ilianguka
Abantu abo ensigo bwe yaggwa
alafu kwa muda mchache ikanyauka.
era mu kaseera katono nekalirira.
Amen, amen. Ndivyo walivyo Wakristo wengi kanisani.
Bwetyo bwe bali abakkiriza bangi mu kanisa.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Owa omukisa muweereza wa Katonda.
Nakupa tu karoho kadogo. Nakupa tu karoho kadogo.
Leka nkuwe kino.
Lakini ningekupa mifano ya watu wengi kanisani hapa
Nandikuwadde ebyokulabirako by'abantu bangi mu kanisa muno era abafaanana ng'ensigo z'emirundi esatu zino.
ambao yanafanana na hiyo somo letu hilo. Sasa na wewe ungejiweka kwenye huo mzani ambao mchungaji amesema.
Kale nga sinaba kuwa ebyokulabirako ebyo, gwe kennyini wandyetadde ku munzaani muweereza wa Katonda gw'ava kwogerako wano.
Kama tuko 50 hapa, kama tuko 50 hapa,
Bwe tuli bantu 50 wano,
huenda tungekuta tu watu wawili
tuyinza kwesanga nga tuli bantu babiri.
wenyewe wanasimama kwenye ile aina ya watu ya mbegu ya ine.
Tuyinza kwesanga nga bantu 50 mulimu bantu babiri bokka
Wengine wote tunaweza kujikuta kwa zile aina tatu hapa.
abali ku kyokulabirako kyokuna ekyo, naye abasigadde bonna nga bali sayidi eyo, sayidi yo ndala ya nsigo esatu ezo.
Amen, amen. Mwenyewe uende ujipime kwenye mzani huko. Alafu Yesu wangu akusaidie
Yesu akuyambe
ili siku moja uzae yale matunda 30, 60, 70 hadi 100.
era lunaku lumu osobole kubala ebibala ebyo 30, 60, 100.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Mukama liweebwe ekitiibwa.
Kitu kimoja, tushikane mgongo sababu ya matatizo yako yanazunguka zunguka.
Tukwatagane emikono ku bizibu ebitwetoolodde.
Lakini nashukuru wakati nilisema tuunganishe watoto wetu na madhabahu ya Mungu,
Naye nyebaza Mukama kubanga bwe nagamba nti tuleete baana baffe tubaweeyo eri Katonda era abalala tubateeke mu kuweereza kw'okuyimba.
tuingize watoto kwenye huduma za uimbaji. Usipomruhusu aingie kwenye uimbaji,
Bw'otokkiriza mwana we yeeyunge ku bayimbi,
kuna zingine madhabahu zinawatafuta.
waliwo ebituuti birala eby'omubi ebibalondoola.
Ninajua siri ya uimbaji
Manye ekyama ekiri mu kuyimba,
tangu nina miaka 14 mpaka leo imekuwa nguzo ya kunilinda maishani mwangu.
era kuba lwe nina emyaka 14 kutuuka olwaleero yafuuka olwazi mu bulamu bwange.
Ndiyo, kuna ndoto iliyoonekana
Waliwo ekirooto
sababu ya kuchelewa.
ku lw'abantu abajja late.
Kuna mtu aliona alikuja amechelewa kanisani,
Waliwo eyajja late mu kanisa
akafika kwenye mlango,
n'atuuka ku mulyango wano,
walikuwa wanamuona macho kwa macho,
babadde bamulaba maaso ku maaso,
lakini wakakataa kumfungulia.
naye ne bagaana okumuguliraawo.
Akazunguka zunguka, akazunguka zunguka mahali hapo
Ne yeetooloolatoloola wabweru awo
mpaka saa walipomaliza.
kutuusa bwe bamaliriza.
Wao walipotoka ndani ya nyumba hiyo,
Bwe baavudde mu nnyumba eyo,
wamekuja kila mmoja ana zawadi ya ndizi yenye kuivya.
buli omu yavudde mu nnyumba eyo gye tuyinza kuyita kanisa ng'alina eryenvu eryengedde mu mukono gwe,
Ilikuwa ndizi nzuri nene yenye kuivya.
nga lyenvu ddungi ddene era eryengedde bulungi.
Basi mtu huyo hakushiriki ndani ya ibada hiyo.
Omuntu oyo era ye yasigadde wabweru nga yeetooloolatoloola wabweru awo, teyayingidde mu kanisa eyo.
Kwa hiyo ni onyo kwa Mkristo.
Era kiri eri Bakristo bonna,
Mungu akusaidie kama ulikuwa unachelewa,
Mukama bayambe singa mutera nnyo okutuuka ekikeerezi late.
ujaribu. Ndiyo inaeleweka, kuna wale wamelala kazini, lakini kuna wale wamelala nyumbani tena wanachelewa.
Weewaawo waliwo ensonga nnyingi eziyinza kuleetera omuntu kutuuka late, kubanga waliwo oluusi basuze mu mirimu nga bakola, naye ate waliwo abalala nga ali waka, just ali waka naye n'atuuka late mu kanisa.
Neno la Mungu la leo likusaidie
Kigambo kya Katonda ky'olwaleero kikuyambe
ili utoke kwenye level uliyokuwa iko
osobole kuva ku level eyo gy'obaddeko
uvuke kwa level nyingine, na Mungu atubariki.
osomoke ogende ku level ndala, era Mukama atuwe nnyo omukisa.
Natoka kufundishiwa hapa mbegu, aina ine ya mbegu hapa.
Baava kutusomesa wano engeri nnya y'ensigo.
Na mhubiri amesema angekuja na mzani.
Omubuulizi yagambye nti yandizze wano n'omunzaani.
Lakini mimi nikaona kama vile haiko haya tu aliona, lakini aliona kama utakuwa ni mzigo. Amen. Iko sasa aliona utakuwa mzigo tu, watamwona sasa mchungaji uko na nyangulana na kile kimzani anaenda wapi?
Ndowooza munzaani gwe yandigulese naye yalabye nga gujja muzitoowerera.
Ila ujipime sasa kwenye mzani wako wa kiroho, maisha yako ya kiroho, kadiri jinsi unavyomtolea Mungu, kadiri jinsi unavyofanya kazi ya Mungu, kadiri jinsi unavyokimbia dhambi.
Naye weeteke ku munzaani gwo ogw'omwoyo, obulamu bwo bw'omwoyo, nga buli mu kuwaayo eri Mukama, nga buli mu kuweereza mu buweereza bwa Katonda, nga buli mu kudduka ekibi, era gwe kennyini weeteke ku munzaani ogwo gw'omwoyo.
Kila mtu ajipime kwa hiyo. Amen.
Amen.
Tunakwenda kumaliza ibada.
Tugenda kumaliriza saavisi yaffe.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. E abecha wangene, abecha wangene, abecha wangene, wangene. Imana ni nziza, Imana ni nziza, Imana ni nziza, ni nziza. Mchungaji Innocent anatupatia baraka za mwisho. Karibu.
Tunakushukuru wa neema, tunasema tena asante kwa wema wako katika mchana wa leo. Pewe sifa Bwana wa mabwana ambaye umekuwa pamoja nasi tangu tumeanza ibada hii na hadi kukomesha. Bwana, tumeona mkono wako, wema wako, neema na rehema zikituzunguka. Mungu, tunasema upewe sifa.
Tazama, bado huduma zinaendelea. Tunaendelea kukuomba Bwana ututangulie katika yote tunaenda kuifanya jioni ya leo. Bwana, tunahitaji tuone mkono wako, tunahitaji tukusikie ukizungumza pamoja nasi, ukifariji na kuleta tena furaha kwetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Iliyo mipango yote ya ule mwovu shetani, yote ya ulimwengu wa giza, tunapinga na kuharibu juu ya taifa lako na juu ya huduma zote tunaenda kuzifanya katika jioni hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali Bwana ututangulie na utuwezeshe katika yale yote, mfalme wa amani, umeruhusu tuweze kuyafanya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bariki taifa lako Bwana, kila mmoja vile alivyokusudia kuja kwako, mfalme wa amani. Mwenyewe umesema hakuna aliyekuja kwako akarudia mikono mitupu, wote warudi wamejaa Bwana, baraka zako zikifurika, ulinzi na ukingo moja kwa moja Bwana. Juma tunaenda kuipitia iwe ya mafanikio na iwe ya baraka kwa kila mmoja. Yale ambayo yalikuwa bado yangali magumu ndani ya maisha yao, Bwana wayaone yakigeuka kuwa mepesi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Washindanie kila vita vyote. Mwovu shetani anaandaa, ulimwengu wa giza unaandaa vita vya kimwili kama vile vya kiroho, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wamesema wao ni washindi zaidi ya washindi katika yote Bwana, ushindi uonekane upande wao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.
Amina kubwa, amina. Tusalimiane.
Niseme nilikosa kwenda juu sina adresi. Kama hauna adrese, lomba adrese wakupatie.
Hello.